Uchimbaji wa dhahabu unahusisha uchenjuaji wa dhahabu, na uchenjuaji wa dhahabu ili uweze kuchenjua unahitaji kemikali au madawa. Madawa yanayotumika kwenye uchenjuaji wa dhahabu yanaitwa cyanide. Sasa cyanide kwa siku za hivi karibuni imepanda bei sana na kuwafanya wachimbaji sasa wapate hasara wakati wanapochimba. Kwa mfano imetoka shilingi 400,000 kwenye dumu moja mpaka 1,200,000. Utaona ni kwamba imepanda zaidi ya mara tatu. Lakini ukweli ni kwamba pamoja na sababu nyingine za kupanda kwa bidhaa hii, kuna sababu za ndani ambazo wafanyabiashara wenyewe wameamua kuzitumia kutengeneza bei ambayo si bei halisi ya soko. Na kwa hiyo tumeamua kuwaita wote ili tukubaliane, na naamini kwamba mkutano huu utatusaidia kuja na maelekezo mahususi kwa watu wote waliopewa leseni ya kununua madawa ya kuchenjua madini ili wayauze hayo makemikali kwa bei ambayo ni bei ya soko. Tunataka tushirikiane nao kwa pamoja, tuweke utaratibu na mwisho wa siku wachimbaji wetu wasipate hasara. Kwa sababu kinachotokea sasa hivi kwa bei inayouzwa, hakuna mfanyabiashara au mchimba madini atapata faida. Atapata hasara tu. Kwa sababu kama unanunua kwa 1,200,000 na bei ya dhahabu inashuka na kupanda, maana yake ni kwamba tutawaua wachimbaji wetu. Na kazi ya Wizara ya Madini ni kuwalea hawa wachimbaji ili waweze kupata faida, wachenjiwe kwa bei nafuu, wapate manufaa na serikali ipate kodi, lakini muhimu zaidi sekta iweze kukua ili uchangiaji wake ufike 10% kama tulivyowekewa lengo itakapofika mwaka 2025. Sababu ni nyingi, kuna sababu za nje kwamba wazalishaji wengine huko duniani wameshusha uzalishaji, lakini hiyo sababu haiwezi kuifikisha bei yake kufika 1,200,000 kwa dumu. Sababu ambazo ni za kawaida na kwa utafiti tulioufanya, wako wafanyabiashara wengine ambao wameamua makusudi kwa sababu cyanide imekuwa kidogo, wameamua kupandisha bei. Na kwa sababu tuliamua kuacha soko lenyewe liwe huru, lakini tunadhani ni muhimu sasa kutafuta utaratibu wa kudhibiti soko ili bei itakayokuwa inauzwa iwe bei halisi kuliko kutengeneza faida kubwa na kuwaua wachimbaji wetu. Kwa hiyo lakini kwa sababu mkutano unaendelea, sababu zote zitaainishwa kwenye mkutano huu na namna bora ya kupunguza makali haya tutayajadili kwenye mkutano huu, na mwishoni mchana wakati wa kufunga tutakuja na maazimio. Nimeshaeleza ni kwamba hawawezi kupata faida. Yaani kwa mfano unazalisha, ulikuwa unanunua dumu moja kwa shilingi 400,000. Sasa kwa mbale ile ile au kwa mzigo ule ule una process kwa dumu moja kwa 1,200,000. Utaona kwamba faida ya uendeshaji, gharama za uendeshaji zinakuwa kubwa zaidi wakati bei ya kile unachozalisha ni ile ile au imeshuka kidogo. Kwa hiyo hawawezi kukua, kwa vyovyote vile watafilisika. Na sisi tusingependa wafilisike.
Mheshimiwa Waziri, pamoja na serikali kutupa watu wengi vibali na tukaweza kuwa tuna import hii sodium cyanide na chemicals zingine, katikati hapa kidogo kumetokea na changamoto ambazo zimesababishwa na hali ya dunia, ambazo saa nyingine kama ulivyosema kwenye hotuba yako kwamba kuna zingine ambazo sio control ya nchi yetu ya Tanzania, ni ziko kidunia. Kwa mfano, Mheshimiwa Waziri, kuna changamoto ambayo imesababishwa na vita vya Ukraine Russia ambayo imepelekea ile mambo ya power kidogo kupanda, na ilivyopanda ikapelekea viwanda, baadhi ya viwanda kushindwa kuzalisha kwa capacity ile ambayo ilikuwa inazalisha mwanzoni, na kitendo hicho kikapelekea sasa sana ili kupungua duniani. Kwa mfano China, kuna viwanda ambavyo vimepunguza kabisa kwa sababu ya raw material pia imepanda, lakini power imepanda. Kwa hiyo kuna viwanda ambavyo vimeshindwa kabisa kuzalisha, lakini kuna vingine ambavyo vimepunguza, vinazalisha 50%, 80% vingine, lakini vingine mpaka 20%. Na kwa mazingira kama hayo kule duniani kuna nchi zingine za wetu zetu huko za magharibi zinanunua cyanide kwa bei kubwa sana. Sasa viwanda kabla hata havijapandisha cyanide vimefika sehemu vinaona kwamba ni heri viuze Afrika Magharibi kuliko kuuza Afrika, kwa sababu kule kuna bei kubwa kidogo. Kwa hiyo kunajikuta kwamba kuna ongezeko la cyanide. Ukichukulia mwaka jana na mwaka huu Januari mpaka mwezi wa 7 wa 6 kurudi nyuma, almost cyanide imepanda Kuanzia kwa dola 200 kulingana na viwanda mpaka dola 500 na vingine mpaka dola 800 kwa tani. Kwa hiyo hii ikapelekea kama jambo la kwanza ambalo limetupa changamoto hasa waagizaji na kupelekea bei kupanda kwa kiasi. Mheshimiwa Waziri na wadau, hii imepelekea kupatikana upungufu. China pia wakaingia kwenye lockdown hivi karibuni. Kwa hiyo mizigo ya cyanide ikawa inachelewa kutoka kule. Na kuna baadhi ya kampuni inapofika mwisho wa mwaka, zile contract ambazo watu wameweka za mwaka unakuta zina expire. Kwa hiyo wanaanza kusaini contract upya. Kwa hiyo ile contract zikichelewa kidogo, unakuta kwamba anashindwa kuagiza kwa wakati. Kwa akishindwa kuagiza kwa wakati, inaenda kupelekea upungufu mkubwa wa sodium cyanide ambayo imetokea kwa sasa hivi hapa Tanzania.